Vodacom, kazi ni kwako.
Mheshimiwa Rais alitoa ahadi muhimu sana. Aliahidi kutoa shilingi bilioni 12 na milioni 300 fedha za maendeleo kwa ajili ya mahakama. Na fedha hizi ni za maendeleo ili zisaidie chombo kile kufanya kazi yake vizuri na kuondoa mlundikano wa kesi, zikiwemo kesi nyingi za kodi ambazo tunaamini zitakapoamuliwa, na bila shaka tunatarajia nyingi zitaamuliwa, kutusaidia upande wa serikali kupata mapato. Sasa tumewaiteni kuwaambia kwamba Mheshimiwa Rais kasi yake ni kubwa kweli, hapa kazi tu. Ndani ya siku 4 ametimiza ahadi yake. Kwa hiyo kwa kuwa alitoa ahadi ile hadharani, tumeona ni vema ahadi yake hiyo pia itekelezwe hadharani. Kwa hiyo naomba wale walioandaliwa ni ukabidhi uongozi wa Wizara ya Katiba na Sheria, tuwakabidhi fedha ambazo tutawakabidhi cheki ambayo ni fedha kwa ajili ya ahadi ya Mheshimiwa Rais.
Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kwanza kutimiza ahadi yake ndani ya siku zisizopungua 5 kama alivyosema wakati alipokuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha wiki ya mahakama ambayo ni tarehe 4 mwezi huu, ambayo kimsingi wanaadhimisha siku ya kwanza rasmi kwa shughuli za kimahakama. Na miongoni mwa maombi yaliyoletwa mbele yake na jaji mkuu wa mahakama ni juu ya uhaba wa fedha za maendeleo za shughuli za mahakama. Na Mheshimiwa Rais akaitikia kwa kusema kwamba fedha hizo zitatolewa ndani ya siku zisizozidi 5, na leo sote ni mashuhuda, fedha hizo tumekabidhiwa hapa cheki mbele yenu kwa lengo la kuhakikisha mahakama inaweza kufanya kazi zake vizuri kwa kugharimia shughuli zake za kimaendeleo. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, lengo ni kuongeza kasi ya utendaji wa muhimili huu wa upatikanaji haki kwa kuhakikisha mashauri yote yaliyorundikana yanaondoshwa, lakini kikubwa mashauri yenye maslahi mapana kwa umma ikiwemo wale waliokwepa kulipa kodi yashughulikiwe ili hatimaye haki katika hili iweze kujulikana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa kutimiza ahadi, na na imani hii imeakisi kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 kwamba hapa ni kazi tu. Asanteni.
Hachezi mbaya. Hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Hongera sana.